Najijua kama mimi akili ninazo. Sasa nawaachia wanaonijua watazibagua, ni nyingi, ndogo, nzuri, mbaya, ni kazi yao. Ila najua nina akili. Najua kwa sababu gani? Balil insanu ala nafsihi basira. Na mimi basiri, najua nina akili au sina. Nashukuru nazo akili. Jambo la tatu, nina uzoefu kidogo na hii dunia. Ukiishi mahala miaka 50 hui mgeni tena, wewe ni mwenyeji. Kwa hiyo miongoni mwa wenyeji wa hii dunia na mie nimo, maana nishakaa miaka 50 na kitu. Kwa miaka 50 nina uzoefu wa baadhi ya mambo sana, na kwa bahati nakutana na watu wa kada zote nchi hii, na pia nimebahatika kusafiri safiri sehemu nyingi ya dunia hii, na kusafiri ni kusoma. Ukisafiri unajifunza. Nina uzoefu wa hii dunia kiasi. La nne, ninacho kijimaarifa kidogo Mungu kanipa, kijielimu. Mimi sina elimu, ninacho kijielimu. Wenye elimu wako hapa wanakusikilizeni. Kina Sheikh Mohamed Isa, kina Sheikh Faraji hawa, kina Sheikh Abasi, hawa wana elimu inajaa huu msikiti. Mimi ninacho kijielimu, naogopa kusema sina kabisa. Kwa sababu unatakiwa ukipewa kidogo ushukuru, na ukiweza kushukuru kidogo utashukuru hata kingi. Lakini dalili yangu ni hivi, najua mliokaa mbele yangu nyote kama mtatumwa, e bwana, mpita mitaani katukusanyie watu wajinga ambao hawajui chochote utuletee hapa, na mimi utanibeba, utanichukua kweli? Useme Sheikh Othman twende bana, wewe katika wajinga mnaitwa huko, Sheikh Hafidh utanibeba? Kwa kuwa huwezi kunibeba, ninacho nilichopewa amenipa Mola wangu, na hata kiwe si cha kikadhi, si cha falsafa, amenipa Mola wangu weledi wa kumwabudu. Naweza kumwabudu Allah anavyotakiwa kuabudiwa. Tafsiri yake ni hivi, kila utakaloliona nafanya kwenye ibada na dalili. Yaani nafanya hili kwa dalili hii. Na ni muhimu sana hata usiwe shekhe, uwe unajua ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa hayo ni manne. Na umri umevuka miaka 50, halafu nina uzoefu na dunia, halafu nazo akili, halafu na kijielimu. Haya manne haya yananitosha kupima mambo, hili linatakiwa na hili halitakiwi. Haya manne haya. Sasa zile simu za dunia kupigiwa, leo najibu simu moja tu nikiwaambia, mimi siwezi kujaribu hata kwa kubahatisha kuichezea, kuishusha, kuibughudhi heshima ya Mheshimiwa Mufti kabisa. Siwezi, sio kufanya, siwezi kujaribu kabisa. Najua kwa zile akili zangu ndogo, najua kwa kile kielimu kidogo, najua nafasi ya mufti. Na kwa bahati nzuri mufti, ikiwa sitoaminiwa mimi, basi muaminini Mungu alofanya nikasema haya. Mufti nampenda, namheshimu, namkiri hasa, namkiri mbele yake, namkiri hata akiwa hayupo, namheshimu mbele yake na akiwa hayupo. Haya na wajibu wale wenye simu moja kati ya mbili. Sheikh Othman, tumesikia bana umemvunjia heshima mufti nchi nzima hii. Sijawahi, sio kuamua, hata kujaribu kabisa. Sasa mliokuwa na maneno yale, baada ya Jumanne nendeni mkapumzike, maana nishawajibu. Nimewajibu hivi, siwezi kuvunja heshima ya mufti kabisa, kwa sababu mimi naijua nafasi yake. Mimi nimesomeshwa Kitabu al-Fatawa, najua mufti ni nini kisheria, hadhi yake ni ipi, najua. Sasa kuna watu mpaka leo wameshaka, vipi yameendaje yale mambo kule? Naulizwa mimi, yameenda vipi mambo kule, umeshafanya? La, mimi siwezi vunja heshima yake kwa sababu namheshimu. Jibu lenu ni hilo. Mkinielewa alhamdulillah, msiponielewa kalaleni, maana sina jibu jingine, ndio hili. Sina jibu jingine, mnaweza mkapumzika tu, jingine sina.